Nini? Bakwetu walifanyaka nini?
He said, what have we ever done?
Pima tafakari ndani ya kizazi chako, nani mwenye alisimamaka na Mungu?
You start thinking to your generation. Who stood with God in your generation?
Nani mwenye alikuwaka mwaminifu mbele za Bwana?
Who was faithful to God?
Watate na watate wako, hakuna mwenye alisimamaka mbele za Bwana, hakuna mwenye alishikamanaka na hii madhabahu ya Mungu.
Your grand grandfathers. No one stood in front of God. No one held on to the pulpit of God.
Una hiyo ukishikamana na hii madhabahu, hii madhabahu itakutetea.
There's a person. If you stood with this pulpit, it would.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo akaribie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unapenda Yesu pepea mkono. Haleluya. Taomba.
We're going to pray.
Tunakushukuru Mungu mwenye uwezo tena mwenye mamlaka yote. Bwana, tunasema asante kwa wema wako katika siku hii ya leo na mchana huu wa leo. Upewe sifa Bwana wa mabwana, maana haya ndiyo mapenzi yako tuwe mahali hapa. Bwana, muda huu ambao tumefika, tunakuomba ujitukuze tena ujizirishe. Onekana Bwana wa kazi. Maana mwenyewe umeahidi katika maneno yako, ni mimi Mungu nitatenda kazi ndani yenu. Basi Bwana, ujitendee katika taifa lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia uwepo wako, nguvu zako ziendelee kufurika na kutawala kanisa lote kwa ujumla. Tunakataa kila mipango yote ya shetani, yote ya wachawi, ya walozi, maesprit d'envoûtement ishindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahewa za distraction za usingizi tunaziangamiza ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali mwenyewe utawale mwanzo hadi mwisho. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
God.
Haleluya.
Amen.
Mbona ninaona kama mko na kabaridi baridi moja hivi?
Why does it seem like you guys are cold?
Amen.
Amen.
Ni muda wa kujaa na furaha maana tuko mbele za Bwana.
We should be filled with joy because we're in front of God.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi najisikia mwili mdhaifu.
Even I feel like my body is weak.
Wiki yote mzima nilikuwa hali si nzuri.
For the whole week, I wasn't well.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha tena kusimama mbele zenu.
But I thank God because He allowed me to stand in front of you.
Haleluya.
Amen.
Lakini angalau udhaifu najikaza kusimama.
But though I'm weak, I'm trying to stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe nataka ukimbize baridi
I want you to kick out the coldness as well.
na tusikie yale ambayo Mungu
Let us hear what God
aliandaa kuzungumza nasi siku ya leo.
prepared to speak to us about.
Haleluya.
Amen.
Ninawashukuru tena nyinyi wote mlio mahali hapa
I thank you all for being here.
na ambao mnataka kusikiliza maneno haya,
And for you who are about to hear this word,
maana ndivyo hivyo ilivyompendeza Mungu.
because this is what pleases God.
Maneno haya ni yenu nyinyi mlio mahali hapa.
These words are for you who are here.
Haleluya.
Amen.
Acha nianze kushukuru watumishi ambao wametangulia kwenye madhabahu haya
Let me thank the servants of God who came before me on the pulpit.
na walikuwa wanatuhubiri maneno mazuri sana
And they're preaching to us beautiful words
ambao kweli kweli yalitujenga.
that built us truly.
Haleluya.
Amen.
Na aliyekuwa kwenye madhabahu hapa wa mwisho ni mtumishi wa Mungu Mtume Claude.
And the last person that was on the pulpit, the Apostle Claude.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sasa wengi mnafanya confusion, mnamuita mchungaji.
I know many of you call him a pastor
Sababu mmezoea wachungaji wachungaji.
because you're used to pastors.
Haleluya.
Amen.
Yesu mchungaji ni mtume.
He is not a pastor, he's an apostle.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akipendeza anaweza akampatia na huduma ya uchungaji.
But if he pleases God, he may end up making him a shepherd.
Roho anagawa vile anapenda.
The Spirit gives however he wants to.
Hata Paulo alikuwa na huduma tatu.
Even Paul had 3 jobs.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni mtume Jean Claude,
His Apostle John, his Apostle Claude.
na tulikuwa na hitaji sana ya hiyo huduma ya mtume,
And we really needed an apostle
maana tulikuwa hatujaipata hapa kanisani.
because we hadn't had it in the church.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nilikuwa nalilia ile kitu sana, na nilipomwona nikasema Mungu anajibu.
And I was really praying for it. So when I saw him, I thanked God for it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuone huduma tano zote zimesimama kanisani zinafanya kazi ili mwili wa Kristo uweze kujengwa.
We have to see all of the 5 works in the church so the body of Christ can be built.
Haleluya.
Amen.
Na Zile ambazo bado hatujazipata tuendelee kuomba Mungu nazo zichipuke, maana hivi vyote ni vyombo vya Bwana.
And for those that we don't have yet, we're going to start praying to God so we can see it. Because all of you are servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunasema Mungu amubariki na wengine wote waliotangulia.
So we thank God for him and we say God bless him. And for those who came before him as well.
Haleluya. Jina ni mtumishi wa Mungu Innocent,
Amen. My name is Pastor Innocent.
na ukitaka unaweza kuniita mwanamemba wa kwaya Parapanda.
And if you want to,
Haleluya.
amen.
Ya, nilikuwa kanalia nasema na mimi nitaanjaga kuimba namna gani na kwaya gani.
I've always wanted to sing, but I didn't know what choir to start singing in.
Mungu ameniimisha, sasa ni mwimbaji wa Parapanda.
Now I am a singer in Parapanda Choir.
Haleluya.
Amen.
Najua sauti zilikuwa zinakaakaa.
I know there are voices that were being hidden, but now we're going to start hearing them.
Basi naomba zianje kutoka. Bwana asifiwe.
Praise God.
Basi acha leo tuongee
So let us talk today
juu ya neno ambalo tunaita umuhimu wa kutoa moja ya kumi.
about the word that says the importance of giving tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako moja ya kumi.
Tell your neighbor tithe.
Na neno hili ni la muhimu kwa muda na wakati kama na huyu, maana makanisa mengi yana changamoto juu ya swali hili.
And this word is important at this time that we're in, because many churches have confusion because of this thing.
Haleluya.
Amen.
Nimeona watumishi kadhaa na kadhaa, makanisa mbalimbali, wote wakifika kwenye jambo la moja ya kumi, kweli unaona ni changamoto ambayo imetawala mahali pengi kabisa.
I've seen many pastors in many different churches. When it comes to tithe, you find that it's a confusion or a disagreement that's going around.
Haleluya.
Amen.
Na acha niwaambie jambo hili, mahali unaona shetani anapiga vita sana, ni hapo kumefichwa siri za Mungu za kumfungua mwanadamu, kumuinua mwanadamu, na hata ni hapo kumefichana baraka za mwanadamu.
And let me tell you this. Where you see that the devil is fighting a lot, know that there are secrets of God there, of setting a human being free and exalting a human being. And that is where the blessings of a human being are.
Haleluya.
Amen.
Na kawaida ya shetani, kuna vitu vingine anawezi kuacha vifanye.
And what the devil does in nature, he may let you do some things.
Anaweza akakuacha uende kanisani, anaweza akakuacha uimbe, anaweza akakuacha hata unene kwa lugha, lakini anatafuta mahali moja atakufunga.
He may allow you to come to church. He may allow you to sing. He will even let you speak in tongues. But he'll find somewhere to enchain you or amen.
Haleluya. Na akifanikiwa sehemu hiyo, amekumaliza.
And if he's successful in that way, he has finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. He has finished.
Amekumaliza. Haleluya.
Amen.
Na kikawaida tunaposoma Biblia, moja ya kumi imeanza kutolewa na Ibrahimu.
And usually, when we read the Bible, tithe was given by Abraham first.
Ameenda kupiga vita, mahali alienda kupigana akawapiga wale wafalme wa sehemu hiyo, na vitu vyote alivyorudi navyo, akutana mfalme wa Salemu ambao wanaita Melkisedeki.
He went to fight, and he became victorious in that war. And everything they came back with, and he found the king Melchizedek,
Ibrahimu akatoa moja ya kumi ya vitu vyote.
and Abraham gave his tithe and everything else.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ya vitu vyote
Tell your neighbor of everything he had.
aliyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo alikuwa ni Ibrahimu.
This was Abraham.
Nataka twende maneno ya Mungu,
I want us to read the word of God.
na tutakaa sana
We're going to go deeper into
katika kitabu cha Malaki,
the book of Malachi.
na ni maneno ambao wengi wamekwisha kusikia.
And these are the words that a lot of people heard of.
Haleluya.
Amen.
Maana ni watu wengi
Because it's a lot of people
ambao wamehubiri sehemu hii.
who have preached on this chapter.
Haleluya.
Amen.
Na ni hapo ndiko tutaenda kusimama.
And this is where we're going to stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla kabisa hatujaendelea mbele, nataka tusome kwenye andiko hili. Twende Malaki.
And before we move forward, let us read the book of Malachi.
Malaki 3
Malachi chapter 3.
3.
Chapter 3,
Ya tusome mstari wa 13.
verse 13.
Twende mpaka wa 14.
Verse 13 to 14.
13 kwenda 15. Msomaji wetu atusomee haraka haraka.
Verse 13 to 15.
Neno la Mungu linasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema, kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani Kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii ilikuwa ni manunguniko ya taifa la Israeli.
This was the sorrow of the Israelites.
Na ukisikia manunguniko haya,
And if you look into it,
hawezi ukaelewa kama hili ndilo taifa lilikuwa linajaa ahadi.
you wouldn't understand that this is the nation that was full of promises.
Kama kuna taifa ambalo liliahidiwa, taifa la Israeli lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa linajaa na ahadi.
If there is a nation that was full of promises, the Israelites were people who were full of promises.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa na ahadi ya baraka.
They had promises of blessing.
Mimi nilikuwa na ahadi ya kuinuliwa.
They had promises of being exalted.
Mungu alikuwa aliwaahidi hata watatawala mataifa, watakanyanga mataifa, watakuwa vichwa wala si mikia.
God had promised them to lead the nation. They were to lead nations. They'll be head and not tail.
Lakini ukisikia vile taifa la Israeli linanungunika, hata unafikia kushangaa.
But if you look into what they're saying, you will be surprised.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sawa sawa na kanisa la siku ya leo.
It's the same as our today's church.
Kanisa la leo linajaa matatizo.
Our today's church is full of problems.
Siku moja nimewaambia msione tu watu wanamerameta wanatakata, lakini wengi wanamerameta lakini mioyo yao inalia machozi.
I once told you, don't see people that they look good. But many of them, their hearts is full of sorrow.
Haleluya!
Amen.
Maana wana matatizo mengi, wanalala ndani ya matatizo, wanatembea ndani ya matatizo, wanashinda ndani ya matatizo.
Because they have many problems. They walk with problems, they sleep in problems, and they spend their days in problems.
Lakini hili ni taifa ambalo linajaa na ahadi.
But this is a nation that was full of promise.
Haleluya!
Amen.
Hili ni taifa ambalo liliinuliwa hata juu ya mataifa yote.
This is a nation that was exalted above all nations.
Hili ni taifa ambalo mataifa wangelipaswa kusema Wakristo wana heri, maana Mungu wa Israeli ni Mungu wao.
This is a nation that every nation should be able to say that Christians are lucky because God calls himself their God.
Haleluya! Lakini ilishangaza taifa la Israeli likaanza kutamani wapagani.
But what's surprising, the nation of Israel, they started to desire pagan.
Haleluya!
Amen.
Mpaka wakasema hata kumtumikia Mungu hatuone kama mna faida.
They started to say it has no benefit working for God.
Haleluya.
Amen.
Usione kanisa leo linajaa, kesho linapunguka, ukawaza ni jambo la kawaida.
Don't see the church that is full of people today, has no people tomorrow.
Kuna watu wengi wanajua kama muda wanafanya hapa ni bure.
It is not normal because many think that they're wasting their time coming to church.
Hawaone tena hata faida ya kumtumikia Mungu ya kwenda kanisani.
They find no benefit in working for God and coming to church because they find their lives being the same.
Maana wanajikuta maisha ni yale yale. Hata wengine wanasema mbona wapagani hawaombaki wanabarikiwa kutushinda?
And many tend to say, why are pagans not praying, but they're more blessed?
Mbona wako vizuri kutushinda?
Why are they more beautiful?
Haleluya.
Amen.
Hii haianze leo.
This did not start today.
Ilikuwa hata kwenye taifa la Israeli.
It started with the Israelites.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe jambo hili.
I want you to understand this.
Kabla hujajua chanzo cha tatizo lako, haliwezi likakuondokea.
Before you know your problem, it cannot leave you alone.
Hata utaomba namna gani, hata watakuombea namna gani, kama hujajua chanzo la tatizo lako, halitakuondokea.
You may pray. People may pray for you. But if you do not understand the foundation of your problem, it will not leave you alone.
Utalia, utaomboleza na tatizo liko pale pale.
You will cry. You will cry. And the problem will stay there.
Jambo la pili, anayejua chanzo la tatizo lake ni wewe mwenyewe.
The second thing, the person that knows the foundation of that problem is you.
Haleluya, sio mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Not I. Praise God.
Haliwezi likakuondokea.
It cannot be solved.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue chanzo la tatizo lako.
You have to know the beginning of your problem.
Nitaomba tena msomaji atusomee haraka.
Let us read
Tuko hapo hapo mstari wa 3.
on chapter 3.
Nilisema tutatafakari hapo sana.
I said we're going to stay here a lot.
Alafu tusomee sura ya 7
Let us read verse 7.
verse ya 7 na ya 8.
Verse 7 and 8.
Tungali mwile Malaki 3.
Ndiyo.
Malachi 3.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mukayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia.
mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana munaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Unaweza kuishi hapo mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Taifa la Israeli linalalamika.
This nation of Israel was screaming.
Taifa la Israeli wako wanalia.
They're complaining.
Wanatamani mataifa.
They desire other nations.
Wanasema hata kumtumikia Mungu hawaoni faida.
They say they find no benefit in working for God.
Maana wale ambao wamtumikie Mungu wako vizuri kuliko wao.
Meaning those who don't work for God are better than them.
Wake zao wanalona vizuri, watoto wao wanasoma masomo mazuri, maisha yao ni mazuri, lakini sisi tuna faida gani kumtumikia Mungu?
They find their wives to be beautiful. Their children go to school better. They have better life. But what benefit do we find in working for God?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amina. Hata Mungu akawauliza, hapo wako wanazungumza na Mungu.
Even God asked them. Here they're communicating with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema hivi tunasemezana nini?
They said, what are we talking about?
Lakini Mungu alikuwa amejua yaliyo ndani ya mioyo yao.
But God had already known what was already in their heart.
Haleluya.
Amen.
Hatunafanya sambla mbele yetu kuonekana kama uko sawa, lakini Mungu wa mbinguni iko anaona moyo wako, anausoma.
Even if you try to pretend in front of us, you seem to be okay. But our heavenly God sees your heart. He reads it.
Haleluya.
Amen.
Vile tuko hapa, anajua kila mtu chenye iko anafikiri, anajua kila mtu chenye iko anasema ndani ya moyo wake.
The way we're here, He knows everything that you're thinking about. He knows what everybody's saying in their heart.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana huwezi kumficha Mungu kitu.
That is why you cannot hide anything from God.
Lakini katika Israeli tatizo lilikuwa limeingia, na hao watu walikuwa bado hawajatambua tatizo liko linatokea wapi, na bila kutambua chanzo cha tatizo hili, hawa watu walikuwa kuendelea katika kulia.
But in the Israelites, and these people didn't know their problem themselves. And without knowing the foundation of their problem, these people kept going in sorrow.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Mungu akawaambia kwenye hiyo verse ya 7 ya kwamba mumegeuza maagizo yangu, hata ambao babu zenu waliotembelea ndani.
And then on verse 7, God told them, you flipping my decree. Even while your ancestors walked in.
Wakasema ni maagizo gani tumeyageuza, tumeyaacha?
They said, God, what are we doing wrong?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Inaonekana walikuwa bado hawajajua chanzo cha tatizo lao.
It seems like they had not known the beginning of their problem.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, kama hamjajua chanzo cha matatizo yenu, tutawaombea, mutaomba, mutaomboleza na kulia hakutaisha katikati yenu.
As a church, if we do not know the foundation of our problem, we will pray for you, we will pray, we will cry, and you will not stop crying.
Haleluya.
Amen.
Hadi mtakapogundua chanzo tatizo ni nini.
Until you try to find out the beginning of the foundation of your problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili lilikuwa ni taifa la Israeli, na taifa la Israeli lilikuwa limetoka katika kizazi cha Ibrahimu, na kizazi cha Ibrahimu kiliagizwa na Mungu kutoa 1/10.
This was the nation of Israel. And this nation came from Abraham. And Abraham and his people were told to give tithe by God.
Haleluya, pamoja na zabihu.
Amen. Tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo kizazi cha Israeli waliotoka katika Ibrahimu walikuwa wameagizwa.
And the same way, the Israelites were told to do the same thing.
Haleluya.
Amen.
Na mpaka leo na sisi tunasema ya kwamba tuko kizazi cha Ibrahimu katika roho.
Till today we say this. We call ourselves we are the children of Abraham spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli ama pana?
Is it true or false?
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka kukwambia ya kwamba hiki kizazi walikuwa waliagizwa kutoa 1/10 mbele za Bwana pamoja na zabihu.
But what I'm trying to tell you is that they were told to give tithe in front of God with offering.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo Mungu akajifunua kwa watu hawa, akasema mnaniibia.
And then God revealed himself to these people. He said, you're stealing from me.
Hawa wakajiuliza, hivi tunakuibia nini?
They asked themselves, what are we stealing from you?
Na kwambia ilikuwa changamoto kwa watoto wa Israeli.
This was a problem to the Israelites.
Haleluya.
Amen.
Mungu liye mbinguni, sisi tulio hapa duniani, hivi tunakuibia kivipi?
Our heavenly Father, we are on earth. How are we stealing from you?
Haleluya.
Amen.
Mungu akawaambia munaniibia kwa zaka zenu.
God told them, you're stealing from me through your tithe.
Haleluya.
Amen.
Munaniibia kwa zaka zenu.
You're stealing from me through your tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili ndilo lilikuwa tatizo ambalo lililoacha hawa watu wanahangaika na kulia.
And this was the reason why these people were being bothered and crying.
Maana walikuwa wamesahau kumtolea Mungu sadaka na zaka zao.
Because they had forgotten to give to God and
Na kwa hiyo Mungu akawaambia mumelainiwa pamoja na taifa hili lote.
And for this, God told them you are cursed with this whole entire nation.
Haleluya.
Amen.
Jambo lile lileta laana kwa watoto wa Israeli.
This thing brought a curse to the children of Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye amelainiwa ni mtu yule hata mumuombee tatizo haliwezi likaondoka.
A person that is cursed, the person that if you pray for them, that problem will not go away.
Hata pande milima aende wapi aombe, tatizo haliwezi likaondoka kama laana iko hapo hapo.
Even if they may climb mountains to pray, that thing will not go away if that curse is still there.
Haleluya.
Amen.
Na wengi kupitia njia hii, wengi wametembea chini ya laana.
And many of us to this way walk under a curse.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana unaona watu wanajaa na matatizo ambayo hata wamekosa wakimbie wapi.
That is why you find people full of problems. They don't even know where to go to anymore.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye iko na laana ni vigumu sana hata kufanikiwa katika maisha yake.
A person that has a curse, it's hard for them to be successful in their lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana unaweza kujikuta kila mara ukisema unafanikiwa, unajikuta tena unarudi kuzero.
That's why you may find yourself, every time you become successful, you find yourself going back to zero.
Haleluya.
Amen.
Wengi wana mavita ndani ya makazi zao.
Many people have problems at their work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wana matatizo katika familia zao.
Many have problems in their families.
Wengi wana matatizo katika ndoa zao.
Many have problems in their marriages.
Wengi wana matatizo hata katika uchumi wao.
Many have problems with their finances.
Wamejaribu kuomba, wamefanya liwezekanavyo, wameombewa, lakini matatizo yanakaa hapo hapo.
They've tried to pray. They tried all they could. They've been prayed for. But that problem is still there.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo laana.
That is the curse.
Hata waiombea iondoki, hata waiombe iondoki.
Even if they pray for you, it does not go away. Even if you may try to pray, it may not go away.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa naomba, walikuwa wanalia, lakini matatizo hayakuondoka.
The Israelites used to pray. They used to cry. But their problems did not go anywhere.
Maana laana haiondoki.
Because the curse was still there.
Lazima ugundue chanzo chiko wapi.
They had to know where the problem started from.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo Mungu akawaambia, leteni zaka zenu.
And then God said to them, bring your tithe.
Haleluya.
Amen.
Jibu la kuwaponya matatizo yao ilikuwa kulipa zaka.
The answer to cure their problem was to pay tithe.
Haleluya.
Amen.
Bila kulipa zaka tatizo haliondoki.
Without paying tithe, the problem will not go away.
Chanzo cha tatizo lao ilikuwa ni kulipa zaka.
The foundation of their problem was to pay tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tena akawaambia leteni zaka kamilifu.
And he said to them, bring it to me.
Haleluya.
Amen.
Unajua sasa kuna wengi wenye wanasema wanatoa zaka.
You know that many people who claim to give tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakifanikiwa mambo madogo inakuwa kwao rahisi kutoa zaka.
But when they're successful in small things, it's easier for them to give tithe.
Wakifanikiwa mambo makubwa hizo hautaziona.
And when they're successful in bigger things, you will not see their tithe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kuna wengine hawatoi kabisa kabisa.
Some people don't really give at all.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuambie hivi, yule ambayo anatoa zaka isiyostahili na yule ambayo hatoi, wote wanabaki ni sawa sawa.
But I want to tell you this. A person that gives a tithe that is not faithful and the one that does not give, they're all equal in front of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu akawaambia leteni zaka iliyo kamili.
That is why God told them, bring me a faithful tithe.
Haleluya.
Amen.
Nataka mnisomee haraka sana, tuko tunakimbia, niko napita mbio mbio.
I want us to
Nisomee katika kitabu cha Mathayo,
read in the book of Matthew
tutakuwa 23, nao ni mstari wa 23.
23, verse 23.
Naomba twende haraka haraka, maana tuna mambo mengi lakini hatuwezi kuyazungumza yote sababu muda wetu kunaenda haraka. Haleluya. Tatizo aliondoke kama haujajua chanzo cha tatizo.
Your problems will not go anywhere if you do not know the foundation of your problems.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za nanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Huyu Yesu anakutana na Mafarisayo.
This is Jesus speaking to the Pharisees.
Haleluya.
Amen.
Hawa Mafarisayo walikuwa watu wa kanisa kama vile nyinyi mlivyo watu wa kanisa.
And these Pharisees were people of the church like us.
Na siku ile ilikuwa ni mahekalu.
And this, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawakukuwa wapagani.
They were not pagans.
Na kufuatana na context ya andiko
And how we see the word,
linatuonyesha kwamba watu walikuwa walimaji.
it shows that these people are farmers.
Haleluya.
Amen.
Bwana, andiko linasema ya kwamba walikuwa wanalima mnanaa, walikuwa wanalima binzari, walikuwa wanalima na hii ya mwisho ni nini?
Because the Bible says they would plant
Jira.
Ira.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa mnanaa ni majani moja hivi anapendaka kuota sana wakati mvua inanyesha.
Amentus is grass that grow when it's raining.
Alafu binzari mnavijua ni vitu wanatia ndani ya chakula.
Chai.
Vitu kama chai mwa hivi wanatia ndani ya chakula.
Things like tea we put in food.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale watu walikuwa wanavilima sana.
And these people used to farm these things a lot.
Na wakati walikuwa wanalima vitu hivi sana, wakati walikuwa wanalima vitu hivi sana, walikuwa wanakamata sehemu, wanavifunga sehemu ya 1 ya 10, wanapeleka ndani ya hekalu.
And every time they would farm them, when they used to farm these things, they would take a tenth of it and put it in the synagogue.
Haleluya.
Amen, the temple.
Na Yesu alikuwa pale akitazama vile walikuwa wakitoa vitu hivyo.
And Jesus was watching them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna jambo moja Yesu aliwahukumu.
But there's one thing that God judged them on.
Kwanza nisomee mstari wa mwisho
Let us read the last verse.
au kumaliza kabisa.
Ile ile sura.
Hiyo hiyo mstari wa mwisho mwisho huyo. Kuna kitu nataka.
Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Amen.
Soma ile 24.
24 ndiyo inasema, viongozi vipofu wenye kuchuja umbu la kumeza ngamia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo na Mafarisayo.
This is Jesus Christ with the Pharisees.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa Mafarisayo walikuwa walimaji, vile andiko linatuonesha, na walikuwa wanalima vitu vile ambavyo nimetoka kuambia, na walikuwa wanafunga ile 1 ya 10 walikuwa wanapeleka ndani ya hekalu.
And these Pharisees were farmers, like how the word says. And they were farming the things I just told you. And they would take tenth of it and put it in the temple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Yesu anawaambia eti lakini kuna mambo makubwa mumesahau noni ya sheria: hukumu, haleluya, imani na neema.
And then Jesus said to them, but there are more important things you have forgotten. Judgment, amen. Faith and mercy.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia tena, imewapasha hivyo muvifanye, lakini msikose kufanya na hivyo vingine.
He said to them, you should do these things, but don't forget to do other things.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mumechuya umbu lakini mumemeza ngamia.
He said,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Hili andiko naomba kuwa makini kulisikia vizuri.
We need to be careful with this word.
Haleluya.
Amen.
Wale watu ambao waliishi kwenye kuna kuwaka pombe, kuna vivilulu ndio vidogo vidogo vinakujaga kwenye pombe.
The people who lived where beer is made, there are small animals or flies that come into the beer.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa mkunya pombe na nilikuwa mlevi mbele niokoke.
I used to drink beer a lot before I was saved.
Na wakati unakamata ile kata ya pombe kulikuwa nakuja vile ubilulu.
And so when I used to take it, little flies used to come.
Sasa wakati unakamata tuko nakunya, unakunya na vile ubilulu alafu unakula buchuya na meno.
And so when I was drinking, and then
Haleluya.
you would drink and those little flies, they would stay on your teeth and then you spit them out.
Vile bululu unabakilia hapa kumeno na butema alafu haleluya.
Amen.
Huko ndiko nilitokaka.
That is where I came from.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huo bululu ndio mko unasemewa mahali hapa.
These are the little animals or flies that Jesus was talking about.
Haleluya.
Amen.
Na hao Mafarisayo walikuwa namna gani?
And how were the Pharisees?
Walikuwa wanatoa zaka ya hivyo vitu vidogo vidogo, vitu vikubwa vikubwa wanapitisha.
They would give tenth of those small things, but much bigger things, they would neglect it.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu alikuwa anawaona, ndio maana akawafananisha ya kwamba wanachia umbu lakini wanameza ngamia.
But Jesus was watching them. That is why he compared it to this thing that I'm talking about.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijue kama kanisa la leo linaweza kufanana na Mafarisayo.
I don't know how today's church is compared to this.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwepesi sana mtu kutoa zaka ya sheki ambayo amepata mwisho wa juma.
You know, it's easier. It's easier for a person to give a tithe of a check that they received at the end of the month.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata dola 500, inaweza kukuia rahisi sana kutoa dola 50 na kuleta mahali hapa.
If you received $50, it's easier for you to give $30 or $20.
Amen.
Na ukiona mtu anakuja kwako anaanza kukuuliza, hebu mchungaji niambie, ni halali kutoa 1 ya 10?
And if a person comes to you and starts to ask you, Pastor, tell me,
Maana unajua ile ilikuwa sasa ni agano la kale.
when saying, is it okay to give tithe?
Haleluya! Tayari gundua kama ngamia imesimama kumlango.
Because that is all things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiona mtu anaanza kuuliza maneno, ngamia iko pale kumlango.
If a person starts asking questions, just know that it's dangerous.
Haleluya!
Amen.
Mwingine anakuya sasa, pasta, unajua tunalipa zaka ya kila sheki ambayo tunaipata, na ni heri tena kulipa zaka ya taksi, maana hizo hela ndizo wanachanga siku ya taksi na kisha wanakupatia.
When they start coming saying, Pastor, you know, we give tithe of every check that we receive. And is it okay to give tithe after receiving tax? Because they put all those money together and give it to you.
Haleluya!
Amen.
Hawa watu walikuwa na meza ngamia, lakini wanachuja umbu.
These people are swallowing a camel, but they take out the fly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine.
Think.
Haleluya.
Amen.
Jifikirie uone ng'ombe iko hapa.
Just imagine you see a cow in front of you.
Kufumba na kufumbua macho wanakuambia ng'ombe imeenda. Innocent ameimeza.
If you close your eyes and then you open it, they tell you Innocent swallowed the cow.
Haleluya.
Amen.
Hii ni jambo la kushangaza sana.
This is very surprising.
Maana kuona unene wa ng'ombe, ng'ombe zinaweza kunimeza mimi, hapana mimi.
Because if you see a cow, it's much bigger. It's possible for the cow to swallow me and not me to swallow it.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia maswali ngamia iko kumulango.
If you hear questions like that, just know the camel is at the door.
Na ukifika unamuuliza dada, si hapa kumekuwa ngamia?
And if you ask a young lady, there used to be a camel here.
Imeenda wapi?
Where did it go?
Sasa najua mchungaji, imemezwa.
You know, Pastor, it was swallowed.
Haleluya.
Amen.
Imemezwa.
It was swallowed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uliza jirani yako, umemeza ngamia ngapi?
Ask your neighbor, how many camels did you swallow?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Umemeza ngapi?
How many camels have you swallowed?
Haleluya.
Amen.
Unageuka tu kufumba na kufungua.
You just, in the blink of an eye, the camel is gone.
Ngamia imemezwa.
It has been swallowed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sitakupasua tumbo. Haleluya.
Amen.
Hii ndio mfano Yesu alipaa.
This is the example that Jesus gave.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka zaka iliyo kamili.
God wants us to give a faithful tithe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaka iliyo kamili.
A faithful tithe.
Hawa walikuwa mashujaa wakubwa sana.
This used to be warriors.
Walikuwa mabingwa. Na hata nikitazama naona wamezaji wa ngamia ni wengi humu.
And if I look into you guys, I see a lot of people who swallowed camels.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikiona kule kwa vijana wanazimeza kama mwenye anameza karanga. Ngamia imeenda. Naona wamezaji ni wengi kabisa. Mwambie usimeze tena ngamia, itakupasua tumbo.
Tell each other, don't swallow the camel anymore. It's going to bust your stomach.
Imagine watu kuiba Mungu.
Imagine people stealing from God.
Hata tuongee polepole. Na kama Wakristo walio ni mabingwa wa tai sana, hata Mungu anaona na washangaa.
Let us talk. You see, even Satan is surprised of us.
Unajua Biblia inasema usibaki na deni ya mtu.
When we say don't stay in debt with anyone,
Maana watu wenye wanakula madeni mbinguni hawataingia.
because people in debt will not go to heaven.
Lakini kimagine sasa kuiba Mungu.
Now imagine robbing God.
Ai, naomba kuwe na macho makali sana. Haleluya.
Amen.
Yeye atakaye hukumu watu, watu wanasema sasa wewe ndio tutaiba sasa.
God is the judge of everybody. Now imagine stealing from that person.
Haleluya.
Amen.
Najua tunacheka lakini ni huruma sana.
Though we're laughing, it's very sad.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie jambo hili.
I want to tell you this.
1 ya 10 unayoitoa ni kwa faida yako na watoto wako.
A tithe that you give is for your own benefit and your children.
Haleluya. Na kizazi chako.
Amen. And your whole generation.
Usifikiri ni kwa faida ya wachungaji.
Do not think it's for the benefits of the pastors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua katika Biblia kuna vitu viwili.
You know, in the Bible there are two things.
Katika Biblia kuna neno.
In the Bible there's a word.
Mungu akasema na maneno.
God spoke with words.
Akasema mtabarikiwa.
He said you'll be blessed.
Mtabarikiwa katika baraka za babu wenu Ibrahimu.
You will be blessed in the blessings of Abraham.
Kwa sababu alibariki Ibrahimu na akamfanya tajiri hadi mwisho wa dunia, na akasema mataifa yote, watu wote watakaokuja watabarikiwa katika baraka za Ibrahimu.
Because he blessed Abraham. And he made him wealthy. And he said the whole all nations and everybody that will come, they'll be blessed in the blessings of Abraham.
Mungu akija kusema maneno akatia na kanuni.
And when God speaks, he even put a point.
Maneno, lakini wakasahau kanuni.
And the Israelites followed the word, but they forgot the principle or what they had to do.
Haleluya!
Amen.
Ili baraka za Ibrahimu zizirike ndani ya maisha yao, ilibidi wafuate kanuni.
For the blessings of Abraham to be in their lives, they had to follow some things.
Haleluya!
Amen.
Maana kanuni ya kubarikiwa ilifichwa ndani ya 1 ya 10.
Because the principles of being blessed was hidden in tithe.
Kanuni ya kubarikiwa ilifichwa ndani ya dhabihu.
Being blessed was hidden in being blessed was hidden in giving.
Kanuni ya kubarikiwa inafichwa ndani ya kutoa. Haleluya!
Amen.
Hata Biblia yenyewe inasema unapomsaidia maskini unamkopesha Mungu.
Even the Bible says, when you help the poor, you're borrowing to God.
Haleluya! Na unapomchekelea maskini utachekelewa zaidi.
Amen. And when you laugh at the poor, God, so you're going to be laughed at more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa kuna Wakristo wengi wakati wa matatizo wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele, lakini jibu la tatizo liko hapo.
So we have Christians that when their problems, they cry and they complain. They complain. But the solution of their problems is there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna mahitaji mengine hayahitaji maombi.
There's some needs that does not require prayers.
Ukikuja kwangu ninazungumza na wewe, kuna wakati nawezi nikakwambia nenda ukafanye hivi na ukafanye hivi, hata sitaomba na unajibiwa.
If you come to me and I speak to you, I may tell you, go and do this and do this. I won't pray and you'll be answered.
Haleluya!
Amen.
Tunapiga kelele ya bure.
We are complaining for no reason.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimeona watu wanapanda milima, nimeona watu wanakesha.
I see people climbing mountains. I see people fasting.
Mungu tubariki, Mungu tufanikishe, Mungu tuinue.
God bless us. God make us successful. God exalt us.
Kunini yako.
Your tongue. What did you do?
Haleluya! Akubariki kunini yako.
What did you do for you to be blessed?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anapoona akaunti yako zero, hamuna kitu, na mkikiwa kitu ni dharau mtupu.
When he looks at your account is zero. There's nothing. And if there's anything there is ignorance.
Maana kutoa zaka isiyo kamili ni kumdharau Mungu.
Because giving a tithe that is not faithful is ignoring God or disrespecting God.
Haleluya!
Amen.
Unajua kitu kimeitwa baraka na kitu kinaitwa kukuokoa katika matatizo yako kimewekwa katika sadaka na dhabihu.
You know something that's called a blessing. And being saved from your problems is kept in your offerings and tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuomba na kupiga kelele,
So you may pray and complain, but you may never be answered.
lakini hautajibiwa. Haleluya.
Amen.
Hata kuna watu Yesu alisemaka nao, ati mnaona wa Mafarisayo anapiga kelele, wanaomba sana, wakifikiri kuomba sana ndipo watasikiliwa.
And some people Jesus spoke to, he spoke to the Pharisees. You guys are complaining and praying a lot, thinking being prayed a lot, they'll be heard.
Haleluya.
Amen.
Na Wakristo tunao wengi.
And we have Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu walisahau kanuni za Mungu.
These people forgot the principles of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisahau kanuni za Mungu.
They forgot the principles of God.
Haleluya.
Amen.
Nataka pasa tushuke chini kidogo.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee tena hiyo 10.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, baraka zimefichwa katika kutoa
The third thing, blessings are hidden in giving and in tithe.
na katika zabihu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Watu wengi wanalia.
A lot of people cry.
Watu wengi wametafuta mafanikio wameikosa.
A lot of people are looking for success, but they do not find it.
Haleluya.
Amen.
Lakini baraka zimefungwa hapo
But blessings are hidden there
katika moja ya kumi na katika kutoa zabihu.
in tithe and in giving.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunajidanganyaka sana sisi tumebarikiwa.
You know, we deceive ourselves saying that we're blessed.
Na ukiona watu wamebarikiwa nasema mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki Jean Claude. Alisema kufika Marekani sio ndio kubarikiwa.
We're blessed. May God bless the servant of God because they think coming to America is not being blessed.
Sio umefika Marekani umebarikiwa. Kuna watu hapa wanalia.
Some people cry here.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tunalia.
And we also cry too.
Maana kuna sehemu nyingi na wasikia kama mkilia ndani.
Because I hear you crying in a lot of places.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wengine wanafikiri Wakristo hawakuitiwa kubarikiwa, ni watu waliitiwa tu kuwa hivyo na tutakuta vyote mbinguni.
And some people think that Christians were not called to be blessed. They were just called to just be like that and we'll find everything in heaven.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wanasema yote ni mapito.
They just say everything will pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaangalia anajifariji umaskini wake.
And they make themselves feel better in their poverty.
Haleluya.
Amen.
Na kulia akose kulia.
And they cry.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunajidanganya sana.
You know, we deceive ourselves a lot.
Ukiwa tu na kagari unapata kanyumba kazuri unawaza umebarikiwa.
When you have a car and the house, you think you're blessed.
Haleluya.
Amen.
Kuna baraka za ajabu sana Mungu alituandaliaka ambazo hamjaona hata na macho yenu.
There are blessings that God prepared for us that we have not even seen with our eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zimefichwa nyuma ya kanuni.
But it is all hidden behind a principle.
Haleluya.
Amen.
Na ukitimiza kanuni hizo zinazoanza kufunuliwa baraka hizo.
And you fulfill those things, then those blessings will be revealed to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaambie, kanisa ndicho kitu Mungu amebariki tena na baraka za ajabu sana.
Let me tell you, the church is one thing that God blessed more.
Na ninawaambia kama baraka hizo hatujazifikia, ni hapo tu unakuwa na kagari, unakuwa na kanyumba, umesema nimebarikiwa, na unaenda kuona gari lenyewe linakuharibu mazingira.
And I'm telling you, if you have not reached those blessings, you have a house, you have a car, you think you're blessed. And you find the car is ruined every time.
Ni nani katikati yetu ameishaenda kwenye duka na nakamata gari mpya zero mileage?
Who has ever went to buy a new car? Who?
Haleluya!
Amen.
Na tukitaka kuziona hizo tunaziona kwa mataifa.
And if we see those cars, we see them in other nations.
Lakini acha niwaambie, kanuni na utaratibu wa Mungu ilikuwa ili sisi ndio tutawale mataifa haya.
Let me tell you, the principles of God was so we can lead all the nations.
Mataifa watutamani, sisi tusiwatamani.
They should be the one to desire us and not us desire them.
Haleluya! Na ndio maana alisema tutakuwa vichwa, tutakuwa juu yao.
And that is why God said we'll be heads so Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo haya yako katika maneno, yanatimilika ndani ya kanuni.
But these things are only in words. They're going to be fulfilled through principles.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
The Bible says you know the truth and the truth will set you free.
Hilo ndilo mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri Jumajana.
This is what the servant of God told us last week.
Lakini hamujue ukweli.
But you do not know the truth.
Si ukweli mnaijua?
The truth you know.
Haleluya!
Amen.
Ni nani mwenye ajue kama kutoa moja ya kumi inahitajika?
Who doesn't know that it's needed to pay tithe?
Ni nani mwenye ajue kama kutoa dhabihu inahitajika?
Who doesn't know that it's needed to pay offering?
Haleluya!
Amen.
Kusikia mumesikia, lakini mumeshindwa kushika kanuni.
You listen and yes, you've heard. But it's hard for you to hold on to those principles.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema taifa hili linaangamia juu ya kukosa maarifa.
The Bible says, my people perish because of the lack of knowledge.
Haleluya! Na inaendelea kusema kwa sababu umepokea maarifa na maarifa mumeikataa, nanyi itawakataa na watoto wenu na watoto wa watoto wenu.
Amen. And it goes on saying, because you receive knowledge and you ignored it, I am going to ignore you and I'm going to reject you and your children and your children's children.
Haleluya!
Amen.
Mungu anapobariki, anabariki baba, anabariki mtoto, mtoto wa mtoto, mpaka kizazi cha nne.
When God blesses, He blesses the father, He blesses the child, grandchild, to the fourth generation.
Mungu anapolaani, analaini baba, analaini mtoto, mtoto wa mtoto, mpaka kizazi cha nne.
And when God curses, He curses the father, He curses the child, and all four generations.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana utakutana familia nyingi zina matatizo, zina shida.
That is why you find in a lot of families, they're full of problems.
Ukifika kwao umaskini unaanza kunuka na uyafika hata mlango.
When you go to their homes, you smell poverty before you even enter the house.
Haleluya!
Amen.
Unakutana kwao baba maskini, kwao mama wa maskini, watoto wa masikini.
You find the father poor, at the mother's house they're poor, the children are poor.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanalia, wanaomboleza.
They're crying and they're complaining.
Na wewe ambao unafikiria umeinuliwa, leadership wanafundisha hivi, ukizaliwa muko watoto 9 Unatoka moja tajiri na wewe wanakuhesabia kuwa masikini.
And for you who think that you've been exalted, they teach us, if you're born 9 And one of them becomes wealthy. You're being counted poor as well.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kama wewe umeinuliwa umefika hapa, kwa mjomba ni wa masikini, kwa baba ni wa masikini, bashangazi, watoto ya bashangazi, na wewe uko masikini.
If you've been exalted and you come to this country, your father's house, you're poor, your aunties, you're all poor. Just know that you're also.
Haleluya!
Amen.
Nilifuata audio ya mtu yuko anaongea hivi, eti kuna familia huko zinalia, watoto wetu waliendaka mpaka leo hawajengaka hata kanyumba.
I was listening to this audio person was saying, there's some families are crying. Our children are in this country, but they haven't built a house.
Huyo akawajibia, nyumba ambao wangejenga ni hizo hela wanasukuma kila wiki.
And another person answered,
Leo walisukuma 200, wiki kesho anasukuma 500, wiki kesho anasukuma 1000.
the houses that you build,
Atajenga nyumba kivipi?
they're sending you money every day. How will they be able to build houses?
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anabariki kizazi kwa kizazi, analaani kizazi kwa kizazi.
Blesses generation to generation, and he curses generation to generation.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Sasa munashinda muko munalia kila siku.
And so you spend your day crying.
Mungu tulifanyaka nini? Bakwetu walifanyaka nini?
You say, what have we ever done?
Pima tafakari ndani ya kizazi chako.
You start thinking to your generation who stood with God in your generation, who was faithful to God.
Nani mwenye alisimamaka na Mungu? Nani mwenye alikuwaka mwaminifu mbele za Bwana? Watate na watate wako, hakuna mwenye alisimamaka mbele za Bwana.
Your grandfathers. No one stood in front of God.
Hakuna mwenye alishikamanaka na hii madhabahu ya Mungu.
No one held on to the pulpit of God.
Unajua ukishikamana na hii madhabahu, hii madhabahu itakutetea.
There's a person. If you stood with this pulpit, it would, amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana watu wanalia, wanapanguza machozi, lakini hakuna jibu.
That is why people cry. They wipe their tears, but there's no answer.
Bwana Yesu asifiwe. Leo umesaidia huyu, unasikia mwingine amezala, mwingine nyumba wamefukuza, mwingine amepanga hospitali, mwingine amepanga huku, mwingine amepanga huku, hata na wewe hauna amani.
Praise God. Today you help this person. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini nataka nikuambie jambo hili.
But I'm going to tell you this.
Kila mara Mungu anatafuta mtu moya atakayekuwa mwaminifu, atakayesimama naye ili aliponye taifa.
God wants one person. One person will be faithful. A person will stand with him so he can heal the whole nation.
Haleluya.
Amen.
Kupitia wewe Mungu anaweza akaliponya taifa.
Through you, God can save a whole nation.
Anaweza akaponya kizazi chako.
God can save your whole generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akasema mkinijaribu kwa jambo hili, mupime tu munijaribu.
He said, if you try me for this, just try me.
Jameni, ni Mungu mwenyewe anasema mupime tu munijaribu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbingu.
This is God himself speaking. He said, try me and see if I will not open doors of blessings.
Baraka zitafurika na mtakosa mahali pa kuziweka.
The blessings will overflow. And you won't even find where to put those blessings.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka angalawa umujaribu, angalawa ujaribu.
God wants you to try him.
Basi kama akutendee uachie pale, lakini akumujaribu umeshindwa.
Even if you try. He wants you to try, and if he doesn't do you, if he does not bless you, stop trying.
Munalia machozi yasiyokuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linaendelea kusema, mkifanya hivi ndipo nitazuia mulai.
The Bible goes on saying, if you do this,
Haleluya.
amen.
Nitazuia mulai. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua, unapokuwa na moyo mgumu na kukataa kutoa moja ya kumi, inafungulia shetani milango ya kumiliki mafanikio yako.
You know, when you have hardened your heart and refused to give tithe, it opens door to the devil for him to lead or to be on top of your success.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokutoa moja ya kumi na dhabihu inafungulia adui kumiliki baraka zako.
Not giving tithe opens the door to the enemy to overtake or lead your blessings.
Bwana anasema nitazuia, kinyume cha hiyo nitaachilia.
God says, I will stop. Means I will let go.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana na watu wana matatizo katika ndoa, matatizo mumakazi, matatizo, basi panishi hawanipendake, basi pengine wangu hawanipendake.
That is why people are full of problems. In the marriages, they find problems. At work, there's problems. The Spanish people don't like me. My supervisors don't like me.
Leo anageuza kazi, kesho anaenda kuiba.
You go from this job to this.
Haleluya.
Amen.
Shida na matatizo.
Problems.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Shetani ameachiliwa. Haleluya.
Amen.
Anapomiliki mafanikio, akipata mlango wa kuingilia, hata kula mafanikio peke yake, hata kiroho.
When he's the one leading your success, when he finds the door to come in, he will not only eat even spiritually, he will kill you.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema amekuja kuua, kuiba na kuharibu.
The Bible says he came to kill, destroy, and steal. If he is successful,
Akifanikiwa, haribu tu mafanikio, lakini kiroho anagusa.
and he will not only destroy your success, but he will also destroy your spiritual.
Haleluya. Ndio maana wengi ni dhaifu siku ya leo.
That is why we have
Kesho iko nje.
Today they're in, today tomorrow they're out.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza akakupana nani choyo, anaweza akakupana nani uongo, anaweza akakupana nani kutetana, anaweza akakupana nani kiburi, anaweza akakupana nani hasira, maana amefanikiwa kumiliki maisha yako.
He may plant you to be stingy. He may plant lies in you. He may plant gossip in you. He may plant pride in you. He may plant anger in you. Because he was successful to lead your life.
Na ndio maana leo tuna Wakristo, ni Makristo lakini wenye kiburi, ni Makristo wenye kutetana, ni Makristo wenye hasira, ni Makristo wenye uongo, ni Makristo wa kuiba 1 ya 10, ni Makristo wasiotoa.
And that is why today we have Christians. They're Christians, but they're full of pride. They're full of anger. They're full of lies. They're full of thief of tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hivyo vitakoma kama mujarudia kumstari.
And this is the war that we'll keep facing if we do not go back in line.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaka yako inaweza acha Mungu anafanikisha kizazi chako.
Your tithe can allow God to make your whole generation successful.
Zaka yako inaweza acha umaskini wa kwenye unaanza kukimbia.
Your
Juu simama tu na Mungu akuwa mwaminifu.
tithe can make the poverty in your life run away or your whole family.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaka yako inaweza ikakutetea na ikakupigania mahali wewe hauko.
Your tithe can defend you when you're not around.
Haleluya.
Amen.
Unajua mara mingi vitu tunavifanya opposite, na ndio maana hatufikiake majibu na mafanikio.
You know, most of the time, that's why we don't reach to the answer.
Zaburi 50 inasema ya kwamba, nafikiri mstari wa 14, muniheshimu kwa dhabihu zenu na mutoe na mutimize nadhiri zenu, kisha muniite wakati wa shida, nitakuja na kuokoa katika shida zenu zote.
Psalm 25 says, I think it's verse 14. It says, respect me to your tithe and fulfill your promises. And call me when you're in trouble and I will save you.
Andiko halijasema muniite wakati wa shida nitakuja kuwaokoa, kisha mutoe dhabihu zenu na mutimize nadhiri zenu.
The Bible does not say, call me when you're in trouble and I will come to save you. And then give your tithe and then fulfill your promises.
Haleluya!
Amen.
Lakini linasema toa nadhiri zako na utoe dhabihu kisha uniite.
But the Bible says, give your tithe and then fulfill your promise and then call me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku mchana munaita Mungu juu aokoe ndani ya shida zenu.
Day and night you call God to save you from your troubles.
Kwa akaunti yako kuna nini?
What is in your bank account exactly?
Mungu akitazama anaona nini?
God looks into it, what does he see?
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengine Mungu alikataza Yeremia, watu kama hawa usiwaombee, maana ukiwaombea hata sitasikia.
You know, God rejected some people. He told Jeremiah not to pray for those people because even if he prayed for them, God will not listen.
Na Biblia inasema wakati matatizo yao yatainuka na kuzunguka kama dharuba, mimi Mungu nitacheka, maana wataniita sitasikia.
And the Bible says, when the troubles surround them, I, God, will laugh. Because they will call me and I will not listen.
Tunatembea opposite.
We walk in the opposite direction.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nataka kumaliza, ndugu mpendwa, saa ya kuamua ndiyo hii, sio kesho wakati wa matatizo.
When I'm about to finish, don't wait for the times when you're in trouble.
Haleluya!
Amen.
Usichangae mnawezi mkaombea watu wengine kama alikuwa mgonjwa na nafariki,
Don't be surprised that when you pray for some people, if they were sick, they end up dying.
si kwa sababu mlikosa nguvu, lakini kwa sababu hata mnamwombea Mungu hatasikia.
It's not because you're not strong, but it's because even if you pray for them, God is not listening.
Haleluya!
Amen.
Mtoto aliwapatia kapa ushuhuda, akasema alikuwa na mgonjwa wake mwenye alikuwa anatunza na alikuwa amefikia dakika ya mwisho.
A child testified. She said she had a sick person, and it was their last minute.
Mgonjwa akasema, ninawezi nikapata mtu wapi hata nipeleke kanisani?
That person said, who can I find to take me to church?
Haleluya!
Amen.
Munafikiri maisha yake yote hakukuwa anaona kanisa?
You think that that person did not see church the whole life?
Munafikiri hakuhubiriwa injili vile mko nahubiriwa?
You think the gospel, they never listen to the gospel?
Haleluya! Na mtu angelipatikana kwa ile saa, maana hata Mungu angelisikia, maana muda wake wa kumtumikia Mungu.
And the person was not found out during, because God did not listen. Because the time for that person to work for God
Asante sana, ili mupitia bure.
passed them.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo muda ndio huyu, saa ya maamuzi ndio hii.
So the time is now. This is the time to make your decision.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Wakati unaambatana madhabahu haya, yatakutetea, yatatetea watoto wako, yatatetea kizazi chako.
When you hold on to the pulpit, it will defend you. It will defend your children. It will defend your generation.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hata nyinyi wa vijana ambao mnatarajia kesho kuolewa, hamjajua wa bwana zenu, lakini Mungu anawajua.
And you young people, if you're hoping to get married tomorrow and you don't know your husband, but God knows them.
Hamjajua bibi zenu nyinyi wa vijana, lakini Mungu anawajua.
You do not know your wife, but God knows them.
Fungamana na madhabahu haya, hata mchumba wako kwenye huko huko, Mungu Atamlinda mpaka siku atawakutanisha.
Hold on to the pulpit. Even wherever that person Is, God will protect that person until you meet them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawaombei mchumba wakati unatafuta mchumba, wanaombea mchumba kama ungali kijana, hautafikiria hata kuchumbiwa.
Pray for the person while you're still looking for them. Pray for that person while you're still young. Amen.
Mungu amuandae.
God for God to prepare that person.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana sadaka hizi zinaenda kila mahali na zinafanya ulinzi.
Because this offering goes everywhere and it creates protection.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema wakati Farao aliingia ndani ya nchi ya Misri, Farao anaingia ndani ya nchi ya Misri.
The Bible says when Pharaoh went into Egypt, when Pharaoh went to Egypt, amen.
Haleluya. Biblia inasema Farao alikuwa na mwanamke mrembo
The Bible says Pharaoh had a beautiful wife
ambao alikuwa anaita Sara.
whose name was Sarah.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke mrembo.
A beautiful woman.
Haleluya.
Amen.
Ogopa mwanamke mwenye anaulizwa na wafalme.
Fear a woman whose kings are asking about.
Hapana hawa vijana vijana wa mitaani hao. Ni wafalme.
Not these young ladies. Kings.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walio warembo.
There are people who are beautiful.
Acha urembo wa kutengeneza.
Not the beauty that you create, that you put different things on yourself, creating your own beauty.
Unajitiatia vitu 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 vitu. Haleluya. Na ukiona mtu anajitiatia vitu, anajihisi yeye si mrembo.
And if you see a person adding on things, it's because you're insecure.
Haleluya.
Amen.
Anatafuta fanya competition na warembo, lakini mrembo amezaliwa ni mrembo.
They're trying to compete with the beautiful people. But a true beauty was born beautiful.
Sara alikuwa mrembo.
Sarah was beautiful.
Hata Farao alipomuona akamwambia Ibrahimu ni nani?
Even Pharaoh saw her.
Na Ibrahimu alikuwa amejua ya kwamba hawa watu wanakataka vichwa vya watu.
He asked Abraham, who is this? Because Abraham knew that these people behead people.
Nikidanganyika tu nasema Sara ni bibi yangu, kichwa kinaenda.
If I say Sarah is my wife, they're going to kill me.
Haleluya.
Amen.
Farao alipomuona,
When Pharaoh saw,
nani huyu?
who is this?
Ni dadangu mfalme.
She's my sister king.
Naona hata wadada kama hawa wanastahili kuwa bibi za wafalme hawa.
You know.
Haleluya.
Amen.
Sara alikuwa mrembo.
Sarah was beautiful.
Alikuwa msichana kutoka Iraq, kutoka Middle East.
She was a woman from the Middle East.
Huko kunatoka warembo.
In that place comes beautiful women.
Haleluya.
Amen.
Anapelekwa kwa Farao.
She was taken to Pharaoh.
Ibrahimu alikuwa mzee mzee, mfupi mzee, lakini ana bibi mrembo.
Abraham was old and short, but he had a beautiful wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna mtu angeliweza kutetea Ibrahimu mahali hapo,
Nobody could have defended Abraham
maana walikuwa ni wafalme, walikuwa na jeshi hata we ni nani.
because they were king with armies.
Ibrahimu alibaki fasi moja ametetemeka, analia, Sara wangu angekuwa mahali hapa, lakini Sara ameenda.
Abraham was shaking. He was crying. Sarah was taken.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna vile kumrudisha.
And he had no other way to bring her back.
Lakini ukisoma vitabu vya historia, Mungu yeye mwenyewe akashuka kumpigania Ibrahimu.
But if you read the book of history, God himself came to fight for Abraham.
Haleluya.
Amen.
Yeye mwenyewe akashuka kumpigania Ibrahimu.
He himself came down to fight for Abraham.
Jua Ibrahimu alikuwa ni mtoaji wa moja ya kumi, lakini Farao alikuwa ni mpagani.
Because Abraham was a person who gave tithe. But Pharaoh was a pagan.
Mungu yeye mwenyewe alifika kumpigania Ibrahimu.
God himself came to fight for Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vitabu vya historia vinasema ya kwamba walipatwa na ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa wa ghafla.
The book of history says that they got sick, that it was very sudden.
Wanaume wote wa Misri viungo vyao vya siri vikaanza kuvimba.
All of the men of Egypt, their body parts started getting big, their private parts.
Haleluya.
Amen.
Farao mwenyewe mahali alikuwa akaona hali inaendelea kuwa mbaya sana.
And where Pharaoh was, he saw that this sickness grew.
Alipotoka nje akakuta walinzi nao ni hivyo hivyo.
And when he came outside, he found his army was the same way, his guards.
Haleluya.
Amen.
Hapo hapo akaitisha, mnitie wachawi.
And then he called the witches.
Wachawi nao waliokuja wakakuja nao ni hivyo hivyo, wote wanatembea hivi.
When the wizard came, they all came with that sickness, walking like this.
Haleluya.
Amen.
Mfalme akamwambia, mniambie ni nini?
The king said, tell me what this is.
Mwanamke mfalme, ule mwanamke akamwambia, sasa inahitajika nini?
It's the woman. It's the woman. He told them, then what do I do?
Aachiliwe na alipwe.
They told him, you have to let that woman go.
Na wakati Sara alitoka, wote walikuwa wanamkimbia.
And when Sarah came out, they were all running away from her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ya kumi inaweza ikakutetea kwenye hawezi kutetewa.
Tithe can defend you when you cannot defend yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ya kumi na kupigania kwenye hautaweza kupigana.
Tithe can fight for you where you're not able to fight for yourself.
Haleluya.
Amen.
Hata hii ambayo tunaita Bwana shindana wanaoshindana naye, pigana wanaopigana naye.
This prayer that we say, God, fight with those that fight against you.
Bwana yeye anasimama na anapigana kama Simama na anafanya vita mahali wewe hauko.
He himself will stand and work. He will work where you're not.
Haleluya.
Amen.
Tumtolee Mungu 1 ya 10.
Let us give God tithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you. Amen.
Tutasimama tuombe.
Stand up.
Unajua
You know,
Yesu akasema ya kwamba katika mji wa Sarepta kulikuwa wajane wengi, nao ndio mjane aliyempokea Eliya.
Jesus said that there was a lot of widows in the city. And this was the widow who
Akamwambia, ninabaki na kaunga tu kidogo nisongee watoto wangu na mimi nikufe.
accepted Elijah. She said, I only have small flour to eat with my child and for me to die.
Eliya akamwambia nipe. Haleluya.
Amen.
Na Yesu akasema kulikuwa wajane wengi, lakini neema ilimfikia huyu wa Sarepta.
Elijah said, and then Jesus said there's a lot of widows, but grace went to that woman.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimfundisha kanuni zake, na huyo mwanamke aliishi na watoto wake hakukufa tena.
And God taught. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo sikuwa ni siku yako Mungu kufundisha.
And today is the day that God is teaching you.
Shika kanuni za Bwana.
Hold on to God's principles.
Jitahidi uwe mwaminifu kwa 1 ya 10.
Try and be faithful to your tithe.
Tolea Mungu dhabihu zako.
Give God your
Mujaribu kwa njia hii.
Try God through this way.
Hakika kuna lile Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako.
I'm sure God is going to do something in your life.
Haleluya.
Amen.
Bwana, tuko mbele zako. Ninashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Maana Mungu umeyafanya yaliyo mapenzi yako. Mwenyewe umezungumza na taifa lako siku ya leo. Bwana, nasema sifa na shukrani zikurudilie. Asante maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Tazama neno lako limeshuka. Nimekuomba Bwana lizame kama nanga ndani ya mioyo yao, na waanje hatua siku ya leo ya kutembea sawasawa na mapenzi yako. Ni mengi shetani amefanya ndani ya maisha yetu, ni mengi ameyafunga ndani ya maisha yetu. Siku ya leo tumeamua kuachana na muovu na kuambatana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni machozi mengi wamelia usiku na mchana, ni machozi mengi wamelia usiku na mchana, na yote yakisababishwa na ule adui. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, ninaombea waachiliwe huru, waachiliwe huru, waendelee kufunuliwa zaidi na zaidi yaliyo mapenzi yako na yaliyo makusudi yako katika jina la Yesu, ili kwa njia hiyo watembee pamoja na wewe, ili kwa njia hiyo wakutumikie. Walio wengi waliokuwa wafungwa wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana utatenda sawa sawa na mapenzi yako, hata zaidi ya maombi yangu. Ni katika jina la Yesu Mungu tunaomba na kuamini, amen.
Tuseme nini kwa mhubiri wetu wa leo?
What should we say to our today's preacher?
Ambariki, amen. Mtolea Mungu.
When you give to God, you see that you're putting it in here.
Unaona unatia hapa. Lakini yupo malaika anayekuja kupokea hicho umeweka hapa.
But there's an angel who comes to receive what you just put in there.
Hatuna muda, tunakimbia.
We don't have time.
Tukuonyeshe gisi Gideon alitoa sadaka
We would have shown you how Gideon gave offerings of food.
ya chakula. Malaika wa Bwana akamwambia, mwanga hicho chakula hapo kwenye jiwe.
And angels of God said to him, pour that food on the rock.
Yule malaika akachukua fimbo aliyokuwa nayo akaweka kwa ile chakula na mchuzi, na moto ukaripuka kutoka kwa lile jiwe.
The angel took a stick that he had and he put it on that rock. And fire came from that rock.
Na Gideon akajua kwamba kumbe nimeona Mungu.
Gideon knew that he saw God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunayafanya hapa tunafikiri mizaa, lakini yupo malaika anayeshuka kwa ajili ya sadaka hiyo.
Doing it here, thinking it's a joke. But there's an angel who comes down because of this offering.
Ujikaze mpendwa,
So keep trying, beloved.
isiwe siku yoyote utaingia mikono mitupu.
It's not every day that you should come to church empty-handed.
Unaweza sema situmiki, unaweza sema sina chochote.
You may say, I do not work. You may say, I have nothing.
Tulikuwa tukiona kuna kuja sadaka ya chakula,
We used to see people bring food, oil,
mafuta, sukari, vitu, mchele,
sugar, things like Like rice.
Tunataka viendelee.
We want you guys to start doing it again.
Najua hatuna mafood stamp, hatuna mafood stamp.
I know we don't have EBT cards,
Lakini sehemu ya 10 ni kila chochote unachopata.
but your tithe is whatever you receive.
Tunaenda kuomba kwa wagonjwa.
We're going to pray for the sick.
Kama una mgonjwa nyumbani, kama wewe ni mgonjwa mahali hapa, simama mahali ulipo na nitaenda kuomba.
If you have a sick person at home, or if you're sick, I stand up wherever you are. And I'm going to, if you have a sick person at home,
Kama una mgonjwa nyumbani, mbali na karibu, kama wewe ni mgonjwa, simama mahali ulipo tuombe.
near or far, if you're sick, stand wherever you are so we can pray.
Malaika wa Mungu yuko hapa, anakukuta mahali ulipo.
An angel of God is here. They find you wherever you are.
Mungu Baba wa zamani zote, Mungu muweza yote, Mungu mwenye ahadi kwamba tukisimama hekaluni mwako Baba, tukileta mahitaji yetu na kukulilia, nawe utatusikia na kutuponya. Mungu, na kuonyesha watoto wa Mungu, watoto wako wajia kazi ambao wamesimama, watumishi ambao wamesimama kushtaki shida ya magonjwa ambayo imewakumba. Mungu waguse na uwaponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wameacha wagonjwa manyumbani. Mungu, tunainua hao wagonjwa wote ambao wanateseka na magonjwa katika jina la Yesu. Kwa niaba ya hao wamesimama, acha mkono wako uwakute wagonjwa mahali walipo na wapokee uponyaji. Mungu, wapo wale hawana msaada, hawana watetezi, hawana wa kuwawakilisha. Na wewe Mungu, tunawaombea mahali walipo wapokee uponyaji. Walio mbali, walio karibu, wapokee uponyaji. Magonjwa yote, magonjwa ya miguu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya viuno, magonjwa ya migongo, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya diabeti, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, yote nyamazeni kimya na muondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tembea tembea ndani ya kanisa lako, ambao wako mahali hapa, waliokuja ni wadhaifu, ni wagonjwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu, sante Jehova, sante Mtakatifu, kwa kuwa utatembea tembea ulimwengu mzima na kuwaponya wale wote wenye kuhitaji msaada. Walio hospitalini waone msaada, watoto wadogo waone msaada, watu wazima waone msaada, vijana waone msaada, wazee waone msaada kwa jina la Yesu. Wakipona watakushukuru. Tunaomba haya na kuamini utatenda na umekwisha kutenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu uishie mahali pa kuinuka, tunakushukuru kwa neno nzuri la leo, neno la kujijengea ufalme wa mbinguni. Umesema kuna makao mbinguni na utarudi kutuchukua tena. Umetangaza tusiingie hekaluni mikono mitupu. Tena neno lako linasema, Mungu wetu tukujaribu. Mungu wetu, tumekwisha kuombewa msamaha, tumekwisha kuombewa mafanikio. Na Baba Mungu, tunaomba neno hili liendelee kubaki ndani ya watoto wako Baba, ambao tumesikia neno hili na wale watakaosikia neno hili kupitia vyombo vya kitaalamu, neno hili likawasaidie. Asante Mungu. Tunaombea wiki hii Mungu, tunaenda kuingia, tunaombea watoto wadogo ulinzi na ukingo wanapoelekea kwenye masomo. Tunaomba ulinzi na ukingo kwa wafanyakazi. Tunaomba ulinzi na ukingo kwa nyumba zetu. Tunakataa balaa na laana na mikoshi kwa familia zetu katika jina la Yesu. Badala ya kulaaniwa, naomba Mungu tubariki ili watu wajue kwamba tumebarikiwa. Tunaomba tukiamini Mungu utatukusanya tena siku kama ya leo tukiwa hai tukishukuru. Ni katika jina lako Baba na Mwokozi wetu tunaomba, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen.